Wa mabao 2-1 dhidi ya Kakamega Homeboyz mapema leo kwenye mechi ya ligi kuu ya soka nchini. Mabao ya Ingwe yalifungwa yote katika kipindi cha kwanza. Na hayo yakijiri, kwingineko ni kwamba Nairobi United imeandikisha sare ya bao 2-2 dhidi ya Posta Rangers, huku Mathare United ikibwaga Mara Sugar bao 1 bila jibu. Kwenye mechi ya kesho, Gor Mahia watapimana nguvu dhidi ya Murang'a Seal, huku Bidco United ikikwaruzana dhidi ya Shabana. Kwa sasa Gor Mahia imesimama katika nafasi ya kwanza na alama 65 baada ya mechi 31, alama moja tu mbele ya AFC Leopards.
Unfortunately tunapoteza mechi tena virahisi sana, na ukiangalia most of the time tunapoteza na individual mistakes. Ukiangalia Murang'a, individual mistakes around 5 6 matches tunapoteza jua individual mistake, na si mda, na si vizuri. Inafaa pia wachezaji wajitafute, waone makosa, na manake it's not normal. Very experienced players but a lot of individual mistakes. Tunafanya meeting ya set piece and then we identify how we are going to mark, then mtu anapiga free header, not one match, 2 3 matches. So I don't know what is running kwa mind ya wachezaji, but there must be something. There must be something.
Homeboyz ni timu poa na pia wakicheza home wanakuwa pia wako serious pia. Ukiangalia ijakuwa game rahisi, hata ukiangalia imekuwa game ngumu, na tunashukuru Mungu at least ametupatia points mbili tatu. Sababu tuliangalia tukajua Homeboyz wana press high na wanakuja na watu wawili juu, sasa kuja na watu wawili juu na kiwanja bado kiwanja ilikuwa bado kuna uwanja katikati ni mzuri, lakini pale karibu na kingine nini na eneo letu kuna issue kidogo. Sasa tukasema tukijaribu kufanya mzaa pale hivyo na imekuwa kitukula kwa magame kama hata last time cheza nao hapo hivyo kwa same same walitukula na hiyo, tukasema hatuwezi jaribu tena. Sasa that's all na tulichange leo tunaanzia.
Naam.